Okay. Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV? Bwana, leo tuko na msanii, tuko na interview kali ambayo tunakwenda kuifanya siku ya leo. Ni kati ya interview ambazo ziko tofauti kidogo na ambazo tulishawahi kufanya zamani. So tunapata chakula huku tunafanya interview, ni kali eh? So siku ya leo tunakwenda kufanya interview na mmoja kati ya wasanii ambao anapatikana hapa Dayton, Ohio. Najua wengi wenu huenda mkashangaa, Dayton kuna wasanii. So siku ya leo tunajua nini sababu inayoifanya Dayton kusijulikane kama kuna wasanii. Kwa nini wengi hawajui kama kuna wasanii Dayton? Na huyu msanii si mara yetu ya kwanza kufanya naye interview, ni mara ya pili kwa sasa. So leo ataenda kufunguka mengi. Kwa hiyo fuatana na sisi. Okay bwana, mambo vipi bro?
Salama salama baba.
Fresh.
Tuko poa kama kawaida yani.
Enjoy chakula, enjoy chakula.
Chakula chiko mezani kama kimeshafika eh.
Ndo hapa sasa. Unaonaje hii place iko poa ama?
Fresh iko yani place iko vizuri yani kunatulia. Chakula chako pembeni, tu unajigusia wewe mwenyewe. Tu unajua Dayton ndio kuna vizuri vizuri tu.
Aha.
Ila wengi hawaelewi kio. Yeah man.
Nimechagua hii place maalum kwa sababu ya nyinyi wasanii, nyinyi mastar.
Mastar.
Hawezi itwa sehemu kwa sababu ni sehemu tu. Sehemu kama hii ni nzuri kwa sababu nyinyi ni watu ambao lazima wabeg, eh?
That's right.
Wabembeleze bembeleze, usipoangalia hivyo anakutema
Ah, wanakutema kinyama. Tena si ndio tunawapandisha, no, wasanii ndio wanapandisha wa director hivi.
hapo sasa. So bro, siku zilizopita tulifanya interview na wewe na tuliongea mengi zaidi, ukafunguka, ukasema ni wapi ulianzia muziki wako, sasa umefikia wapi.
Yeah.
Lakini leo itakuwa tofauti kidogo kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo tungependa kukuuliza kwa siku ya leo.
Ndio. Yeah.
Na kuna wale ambao bado hawajajua kama hapa Dayton kuna wasanii. Hebu kwanza tuambie ulikuwa unaishi state gani kabla ya kuhamia hapa Dayton, na kwa sasa hivi una muda gani hapa Dayton one?
Mimi nimekuwa naishi state ambayo inaitwa Las Vegas, Nevada. Ambapo nimepaishi kwa miaka 5.5.
Miaka 5 na nusu
Miaka 5 hivi, yeah. Miaka 5.5 and nimehamia hapa Dayton, Ohio kwa sababu nina familia yangu mkubwa hapa.
hapa Dayton.
Yeah. Ila mimi na wazazi wangu tulikuwa tunaishi Las Vegas, Nevada.
Ndio mlikuwa mnaishi zamani.
Ni state ambayo iko karibu na Arizona side za huko.
Oh.
Yeah. And then
Ni umbali gani kutoka hapa na hapa Dayton na
na kule. So unaweza kutembeza siku 3 hivi kuna drive.
Siku 3.
Una drive.
Kumbe bora tena hapa na Texas.
Yeah, bora Texas, yeah.
Hapa na Texas ni kama 14 hours hivi.
14 hours. So umeshaelewa kitu. Yeah.
So kuhusiana na wewe kuhamia hapa, kuachana na kazi yako ya usanii, ni kazi gani nyingine ambayo wewe na kufanya wewe ujulikane zaidi, imekufanya maarufu zaidi ukiachana na usanii?
Nikiachana na usanii, mimi kusema tu kweli kutokea utoto wangu, mimi ni mwanamuziki na sio kusema muziki na vitu tofauti. Umeelewa? Kuna muziki, muziki muko madancers, muko waimbaji, muko wapiga mzenze, wapiga nini. So mimi before I was a dancer. Nilikuwa mchezaji.
Ulikuwa na dance.
Nilikuwa na dance a lot. Na kitu ambacho kimeacha mimi naingia kwenye muziki sana sana. Sio kitu kigeni kwangu. Muziki ni kama culture. Ni kama nani yangu, ni kama culture yetu ya kwenye familia yangu.
Kwa hiyo familia nzima nyinyi mna uwezo wa kuimba.
Umeelewa. Tuna uwezo wa kuimba, tuna uwezo wa kupiga vimzenze, tuna uwezo wa kila kitu kuhusu muziki.
Ndio maana sasa hivi nimeona familia yako pia imeingia kwenye muziki. Ile sio familia yako ama?
Unahusu kuhusu ambao nimesha kusaini kwenye lebo yangu.
No. Kuna video fulani ambayo uliposti, kuna wanawake wengi sana hivi.
Nilitoa. Oh.
Oh, yeah.
So ukiona hao wanawake wako ndani wanacheza au ilikuwa au ni familia yangu, siwezi kudanganya.
Ilikuwa kama gospel hivi, gospel.
Ilikuwa kama gospel hivi ya.
Yeah.
Oh, una maisha gani hiyo? Muziki ya gospel ambayo nilipost hivi.
Kuna wimbo fulani uliposti hivi ya Wamama hivi wanaimba nini.
Wako wanaimba nyimbo ya gospel ya Mungu nini.
Wale ni watu wa familia yako pia?
Hapana, hao sio familia yangu ila ni marafiki zangu.
Marafiki tu.
Yeah, mimi huyo mama ambaye uliona anatoa nyimbo iko kwenye lebo yangu.
Ah.
Ukiona hiyo video inatoka ni kwa sababu yangu. Ukisikia hiyo nyimbo inalia hivyo ni kwa sababu ya mimi Shalikiba.
Ina maana umesha saini mpaka kwa mama.
Wa mama ya ambao wana vipaji.
Eh bwana. Shalikiba, kuna kitu hapa, kuna kitu kipya kutoka kwa Shalikiba, acha kwanza tukisikia hapa.
So pale kwanza hivyo.
Unaona unagusia mambo ya lebo kwamba umesign wasanii. Ina maana tayari wewe una lebo lia kwako.
Yeah.
Tangu hiyo lebo ianze umesha saini wasanii wangapi?
Tangu lebo ianze nilikuwa nimesha sign wasanii wawili tu.
Wawili tu.
Nimeanza lebo na wasanii wawili wa gospel.
Oh.
Yeah. Ni kwa sababu mimi vitu vyangu, unajua ndugu yangu, mimi niko na furahi sana kwa sababu hii Dayton is good, Dayton iko fresh. Na kuna vijana ambao wanajituma na wanasaidia kabisa, wanajituma kiukweli na sio unafiki. And I'm so happy for that. So like kama hapa mimi ningekuwa ningali naishi kule Las Vegas, singekuwa kwenye TV, like huwezi kwenye TV yako. Hiyo kitu ndio mimi naki appreciate kama number one. Unaona? So mimi nafurahi kuwa mwa hii Dayton na kwa sababu niko kwenye hii TV yako na ndio mimi natambulisha, napata na hiyo nafasi ya kutambulisha wasanii wangu ambao nimesha sign.
Hapo sawa.
So huyo msanii ambaye nimewasign wasanii wa gospel mmoja ni kwa sababu najua maisha nini na unaona, unajua watu wanakuwa wanahama state, kama hii state sio vizuri nahama. Nilikuwa na wasanii wawili kwenye state moja hiyo Las Vegas, mmoja akahamia Kentucky.
Okay.
So mmoja kwa Kentucky sinanga naye mawasiliano sana, ma atutumike sana sana naye, me yuko kwenye lebo yangu. Anytime nikitaka naenda kumsaidia kwa sababu mimi ndi mwenyewe niko director, niko producer wa muziki.
Anaitwa nani huyu msanii?
Wanamuita Nyota Balolane.
Nyota. Siku chache zilizopita tuliona ulikuwa umeposti picha fulani hivi ambayo inapatana na sura yako pamoja na sura ya mwanadada, mwanamke fulani, msichana fulani mrembo hivi eh.
Yeah. Okay.
Sasa watu wamekuwa wakijiuliza sana, alafu ile posti imekuwa na baadhi ya majina kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwamba ile ni album, lakini watu wamekuwa wakijiuliza sana ikiwa ile album ni ya kwako ama ni ya mwanadada au yule ni video vixen tu.
Mchipuko. Pale ni très bien ama hapo nafurahi kwa hiyo question. Kuhusu hiyo picha ambayo niliposti, huyo mwenye dada is like ni mtu ambaye namsaidia kwenye muziki. Najua watu, unajua wa Afrika huwa wana hiyo mawazo, akiona wewe unaposti na dada hivi, sijui unatia karibu na picha yake hizi miposti vile, basi Shalikiba chapata mwanamke, sijui ameshaoa, sijui ana date. So huyo mwanadada anaweza kuwa ni girlfriend wa mtu. Yeah, but mimi kivyangu niko ki business tu, kwenye business. Music is like a business nowadays.
Kweli kabisa.
Yeah. So muziki kama business leo siku hizi. Unaona? So hiyo nimemsaini kwenye lebo yangu na mnamsaidia kama mtu ambaye najua nimeona kipaji kutoka ndani mwake. Mimi napenda kusaidia watu na sio kusema mimi nakuomba hela. No. Nikiona jamaa una kipaji jamaa. Naona una kipaji, kijana kuna kipaji, sijui wewe ni kabila gani, wewe ni mtu kutoka wapi. Wewe ukiwa fresh na mie, utakuweka kwenye lebo yangu na utapata free studio, utapata free video. So na mimi naambia wa mashabiki ambao wanatuangalia, mashabiki wangu, mashabiki wa TV, not TV, wa
HNG TV. HNG TV.
HNG TV.
Yes.
So mashabiki wa
HNG TV.
HNG TV, naomba mumpatie support. Ni wanamuita Sarah Spicy. Ni mwanadada ambaye anaimba vizuri kabisa.
Hapo sasa.
Ni kwa sababu nyinyi watu hamjasikia kitu ambacho tuko tunataka toa. Niko namtoea ngoma. Sasa iko na focus kwenye cover. Kwenye cover anaimba kama nyimbo za watu hivi, anafaa kama cover ili watu wamuelewe.
Oh, okay.
Yeah. So nyinyi mkimwona tu hivyo nyimbo ya mtu ameimba ndani, mtu msimuone vibaya, msizanie eti oh anaikopi vya watu wameibia.
Ameibia nini?
No, kitu kinaanza pole pole vile.
Kweli kabisa.
So ni mwanadada ambaye nimemsaini kwenye lebo yangu na soon tutatoa ngoma zake na soon tutatoa cover za wengine. Yeah.
Nimeona umesema kwamba unamsaidia. Kwa wale ambao wanajua maana ya neno lebo, wanajua ni sehemu ambayo msanii anasainiwa, alafu akiwa anafanya kazi anapata mkwanja, pesa nini.
Napata mkwanja kidogo yani.
Sasa unaposema unamsaidia ina maana alipwi ama?
Ah, hapo vizuri, question nzuri yani. Nikimaanisha kumsaidia, ni kwa sababu mimi nimeona kipaji ndani mwake.
Ndio maana ukaona
Nikapenda nikasema, eh bana, so unajua kuna watu ambao wana vipaji ila kusema waje kwa mtu amwambie bana, mimi na kipaji nataka nikuwe hivi, inakuwa vigumu sana.
naomba unisaidie.
So mimi nikafurahi nikasema, eh bana, nikaongea naye nikamwambia, eh bana, mie takuwa kama kwa kwangu mimi nasiona kama nimemsaidia kwa sababu hangepata mwingine mwenye atamuona mwingi kipaji. Kwa sababu vijana watu wa moja leo hii hapa kusema upate mtu wa kusaini kwenye lebo yako. Anakugharamia, ana waste time yake. Anaingia kwenye studio yuko anakusaidia, anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni kusaidia. Sio kusema kwa sababu mimi anilipi. Siwezi kadawa, siwezi kwenye TV nasema ah, huyo dada analipaka mia ngapi, 500. No. It's free. Na sio kusema kwa sababu ni free nini, ni mtu ambaye ni kama familia. Yeah, tusifike mbali nini, ni kama familia. Iko kama familia yangu. Hiyo Sarah Spice is like my family. So na sio kusema I'm so sorry for saying kusaidia. Najua sometimes watu ambao wakisema kusaidia wanakuwa wanafika kama wanasema ah, kana msaidia ni mlema nini? Hazijisaidia. No, hapana. Huyo ni kama dada yangu na anaweza kanisaidia na yeye. Yeye mwenyewe anajua kuimba, hata yeye mwenyewe anaingia kwenye studio hivyo.
Yeah.
Ananisaidia vitu vingine ambavyo mimi sijui, anagusa hiyo.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na kufanya pia ujulikane.
Nijulikane. Yeah.
Ni nani mwenye nyuma ya huyu mwanadada? Anasema Shalikiba yupo nyuma yake huyu mwanadada. Tukitoka kwanza huko kidogo, mara nyingi kati ya kazi ambazo mimi nazijua unazofanya, kuna pia kuwa DJ kwenye hizo masherehe sherehe hizo. Lakini kwako imekuwa tofauti na ma DJ wengine. Ma DJ wengine wakienda pale wao hupiga tu muziki.
Muziki tu.
Lakini wewe ukifika pale unabadilisha ile sherehe kuwa sehemu yako ya show.
Show. Yeah, show.
So
Good question.
how did you come with this idea? Ilikuwa kwaje?
Sasa I'm so sorry kwa sababu si hapa tu tunakula tu tunaongea. So, ukiona vichakula vinabana pembeni usishangae. So,
Nakuelewa.
Kuhusu hiyo question, mimi ni mtu ambaye nipo creative.
Naam, naam.
No.
Naona hivyo.
I am very creative boy. Mimi ni mtu ambaye mimi naonaga mbali. Naona. Naonaga mbali sana. Kabla sijafika naanza kaangalia kule fast kuko aje hivi. Nikifika kule kutakuwa aje nikifanya hivi. Si kitu kinaweza kigeuka. Why no, ukiona mimi vitu vyangu vitu ukifollow maisha yangu yote. Utaona mimi niko so different na wengine. Iko kivyangu vyangu tu. Ukiona nyimbo mimi naimba haziko kama za wengine ambao wanaimbaga hapa mostly.
Aha.
Utajua sasa hii ni kabila gani, hizi ni ngoma gani zinapigwa pigwa. So mimi nikienda kwenye show, kwa sababu mimi kabla nilichowaambia niko na label, nikikwambia label, hiyo label iko na vitu vyangu, na ma DJ, iko na wa MC, iko na ma photography, iko na vyote vile unahitaji, kila kitu.
Aha. Kila kitu.
Wewe kuniambia eh bwana Shalikiba, mimi nahitaji huyu, mimi na connect kabisa na nitaenda connect na mtu ambaye yuko kwenye label yangu. Anakuja kufanya hiyo kazi. So mimi ukiniambia niende kufanya DJ, kwa sababu mimi ni state yangu, ni state ambayo mimi naishi ndani. Mimi ukiniambia unakuja hapo kwa state nyingine unaleta sijui wewe mwimbaji na nini. No, hapa kuna King. King Shalikiba, state wa Mwai, state ya Dayton, Ohio. So najita king kwa sababu mimi msanii najikubali. Kujikubali ndio kitu cha maana.
Na tena title ni baada ya kuja kuwa wasanii.
Takuja kuwa bado ni mimi tu.
So ni wewe.
Bado kutatokea tu. But mimi ndo nimeanza hapo kwanza. Nimekiwasha na bado sijakiwasha. So na kuhusu hiyo kutia muziki vile mimi na perform ni unajua mimi DJ.
Yeah.
Sometimes nakiwa na timu yangu, sometimes nakuwa na wadogo zangu wanasaidia sometimes na wanakielewa kio kikazi. Tunatumika pamoja nini. So sometimes mimi naona wedding inakuwa bored. Si mimi DJ unasema ku create kitu. Ah, sasa oh.
Haina shida.
Hao wanadamu hao.
Pokea, pokea kwanza, pokea.
Na hapana, kuna shida, tuko busy na interview eh. Kitie pembeni. So unakutana mimi Shalikiba, ni mimi naona kama show like wewe DJ ndio unastahili ku create kitu, kina kitu kinakuwa bored. Eh bwana, kifanya kichangamke ni kama MC. MC akiona kitu kinakuwa bored anafanya vitu vya kuchekesha watu, watu wanacheka, wanafanya nini, unaona msee. Sasa mimi niko DJ hivi naonaga kitu kinakuwa bored na watu hao wenyewe wenye show, wenye party wanajua Shalikiba ni msanii.
Yeah.
Tunaona kitu akifurahisha, acha tumwambie tuimbie basi atuchezee.
Aingie apige hiyo show.
Anasema mimi mwenyewe msanii sinanga boga. Nipe microphone, nyimbo zangu ziko kwenye list, ni kompyuta yangu, ni vichuma vyangu. Nipige muziki mcheze.
Aha.
Hapo mimi naingia sasa, mimi napiga muziki watu wanafurahi, watu wanafurahi.
Alafu linakuwa vibe la ajabu
Vibe la ajabu linaenda kwenye social media watu wanafurahi.
sana. Aiwa. Kwanza hongera kwanza kwa show ambazo hizo show zako.
Asante sana ndugu. Asante sana.
Unajua Dayton sasa hivi ni kati ya siri ambazo si leo tu, tangu zamani.
Tangu zamani, yeah.
Kuna watu ambao walijaribu vitu vingi hapa Dayton wakashindwa. Kwa mfano kuna vijana ambao waliona Dayton mbona hakuna mambo ya masherehe sherehe kama sehemu zingine, wakaamua kutengeneza sherehe.
Akashindwa.
Tangu wafanye hiyo sherehe hawajawahi kufanya sherehe nyingine tena ya vijana. Sasa tujue sababu ni nini tena. Kulikuwa na vijana wakina Ali, wakina Pipa Cielo kama unamjua, yes, CCD, au wote ndo walikuwa wasanii wa hapa Dayton, wakawa wanatoa nyimbo nini na nini mpaka walikuwa sasa julikana, but wakapotea wote wote wawili.
People sio CCD ya. Ndio walikuwa wasanii hao. Wakasepa.
Sasa hivi hawajulikani kama kulishawahi kuwa wasanii.
Kimya.
Na ukiachana na hilo, hapa Dayton ni kati ya city ambazo hazina haya mambo ya burudani burudani, mambo ya mashow nini nini nini, muziki muziki.
Yeah.
Kwako haijawahi kukupatia, na wewe ndo msanii, kwako haijawahi kukupatia wasiwasi wa kuona kwamba huenda labda siku moja nikiandaa nani show huenda labda sitapata watu? Haijawahi kukupatia wasiwasi?
Hiyo kitu haijawahi hata siku moja, kwa sababu mimi sijawahi kufungua show yangu nasema bwana, mimi na sehemu nafungua hapa, nasema mkuje msupport Shalikiba, nitafanya show yangu. Sijawahi, siwezi danganya. But siku nitafanya. Tuko pamoja, tuko kwenye hii TV, mtaangalia kila kitu na huyu atakuwa hapo kama kuturekodi. So nitaifanya, mnajua mimi najikubali, najua niko na mashabiki wengi, kwa sababu mimi nikianza cheza madansi zangu na fafa hivyo miguu hivi, anakwambia kweli watu wanafurahi bro, na sio kusema vya kujitapa tu. Juu mimi nitakuja hapo kwenye show, nitakuja na madansa, na kama sina madansa mimi mwenyewe dansa. Nitajichezea mwenyewe show mzima inaisha.
Kila kitu, yaani uko full package.
Full package, hamna cha kutoa ndugu yangu.
Hilo ni nzuri sana. Unajua ukianza hivyo kwanza itakuwa ni vizuri kwa sababu itachochea vijana wengine kuona kwamba Dayton tunahitaji kitu. Unajua mara nyingi kila kitu ambacho nakiona hapa duniani kimeanzishwa na mtu fulani.
Na mtu fulani.
Hivyo tena makamera, kuna jamaa alikaa chini akafikiria, kwa nini kusiwepo kitu cha kurekodi, akatoa. So na wewe ukikaa chini ufikirie vizuri, huenda ukianzisha mambo ya masherehe hapa Dayton, huenda wale vijana nao wataanzisha na huenda kuna watu watakuwa wanajitokeza hapa wanasema okay, wacha na mimi naandaa sherehe na niite wasanii wa huko waje wapike sherehe hapa.
To. Wataanzisha nao. Huko.
Itakuwa ni vizuri sana.
Mimi kabla hujafika kwenye nyingine question, ningeongezea kitu pale.
Okay.
Kuhusu hivi vitu vya masherehe, tunafanya show hapa. Kuna vijana ambao sio kusema mimi nataka kudharau ama mimi nataka kushusha mwenzangu chini. Hiyo sisi wote ni wamoja. Kuna kitu ambacho tunaweza kufanya. Wewe uko msanii ndio. Sio unakuja kwa msanii mwenzako, unakuwa kama mwenyewe unataka kumprofite. Unaona? Mimi kama mimi naenda kufanya kitu nataka kufanya kama sherehe yangu ya show yangu. Sababu mimi naona mimi kuna wasanii wengine wanalala humu. Ndio si hawako kwenye lebo yangu. Mimi wako mwa hii Dayton. Mimi nakuja sasa, mimi nawaambia bwana nyie mnataka mnipatie hii hela na hii hela, hii hela na hii hela ili mperform. Sasa mimi najiuliza sasa hapo kwa hiyo kitu. Wewe unafanya vile wakati wewe mwenyewe tena msanii na ule na wewe ni wenzako ni wasanii wenzako? Na nyinyi wote mnafanya kazi moja. It's like tuko kwenye kampuni moja, tunatumia kwenye kampuni moja mimi na wewe. Eti mimi naanza kuambia wewe nipatie hela za nakulipa, basi nipatie mia ili ufaidike usitumike sijui vya mgeni. Vile haviwezekana kwa sababu kuna wakubwa zetu.
Yeah.
Unaona? So kuna watipe ambao wanafanya hiyo mamizaa vile mpaka mwenyewe nimeshashangaa. Sio kusema nini kuna ongea ni vitu ambavyo nimevijionea. Nasema sasa huyu yuko naomba wasanii wenzake hela. Sasa kesho mimi nikikuwa na show itakuwaje?
Hapo sasa.
Ndio ndio unakuwa question. So mimi kitu ambacho ningewaambia waache huo upuzi. Mimi nautaa upuzi kwa sababu kitu wenyewe hakina cha maana. Kama tunatumika kazi moja, tutumike kazi moja kwa roho moja na tupendane. Na kupendana ni kusaidiana.
Kweli kabisa.
Huwezi kupenda mtu na umsaidie.
No.
That's how it is.
Wow. Kwa hiyo hutaki waombe pesa.
Hauwezi kuomba msanii mwenzako pesa. Eti ukiutumia kuomba hela ili uperform kwa hii show, Unipatie hela. Kwa sababu najua I supposed to pay, yeah. Kwa kama imenialika nalipa bei na mimi hauwezi kanilipisha kama wengine kwa sababu mimi ni msanii.
Kwa hiyo yeah, hiyo ni kweli. So we mtu akitaka uperform kwenye na show yake lazima yeye akulipe, sio wewe kumlipa.
Sio mimi nilipe. Sijui kinaeleweka kile.
Labda wale ma underground, lakini hata wale wa chini chini wale ni waku wasaidia. Kwa mfano, kwa sababu unataka kama we tayari umeshajulikana.
Mimi nimeshajulikana of course, yeah.
Sasa kama kuna wasanii wengine ambao wako hapa Dayton na wanataka kufanya show, huenda wao ndo wataanza. Mimi nakumbuka unajua kuna msanii kama ile post ambayo uliposti ya msanii Price, sijui anaitwa Price.
Oh yeah.
Yeah. Ule msanii sio mara yake ya kwanza kufanya show hapa Dayton.
Sio mara yake ya kwanza, ni kawaida.
Hii ni ya pili sasa.
Ya pili, yeah.
Sikumbuki ni mwaka gani alikuja kufanya show hapa.
Yeah.
Na vijana walipokea vizuri kabisa. Kulikuwa vibe la kutisha sana.
Yeah.
Na kabla yeye kuperform kuna watu waliperform kama mimi na Ali tuliperform kwenye hiyo show.
Yeah, na hali. Yeah.
Sijui kama walirekodi basi uende ushawahi kuona hiyo video.
Yeah, mimi sijawahi kuiona.
So ukienda kwenye channel ya Ali, unaweza ukaiona.
Akaiona.
So ile ilikuwa ni vizuri sana. Kuperform yeye wa kuanza kwanza, afu yeye akaja akaperform, ilikuwa ni vibe.
Yeah.
Kwenye alikuja sasa kuperform yeye ilikuwa kali.
Vibe kali.
Sasa sijui kama itakuwa tofauti na venye amekuja kuperform siku ya leo
Ah, siku ya leo, sio bila kudanganya, alifanya show hapa last week I think.
hapa Dayton
Ilikuwa yeah, kama hiyo alipost, niko na post hapo.
huu mwezi hivi.
Imekuwa wewe sio hujawahi kuona kwa status niko na post huko kwenye pare pare hivi.
Ah, no, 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 no. Mimi niliona uliposti kwamba itakuwa November 5.
November 5. Hii ni nyingine, kulikuwa ingine iliisha pita hivi mwa hii wiki inapita hivi.
Kuna ingine yenye so hii ni ya tatu sasa.
Hiyo nyingine alikuwa naomba $20 kuingia. So hii amefanya $10.
So ulionaje, watu walikuwepo?
So mimi sio kusema mimi nimesema venyewe niliona huko. Sio vya chuki tu, but mimi nakwambia tu vitu vya kawaida. Mimi nimeenda huko na niliona sijui. Na kusema nione poster nimepata kutokana na msanii wangu Sarah Spice.
Oh.
Ndio alikuwa kwenye studio tuko tunarekodi nyimbo. Ananiambia bwana ulikuwa hujaona hapo party inakuya ya huyu jamaa huyu kama Price Kids sijui whatever. Kaambia ah, jamaa langu huyo, kwa sababu huyo kama sijui nyinyi mnamchaka Price Kid. But mimi najua jina yake ya kawaida, sisi tumegombana fasi moja.
Oh.
Sio mgeni kwangu. Ya kwa na kwetu unaweza kutembea na miguu unafika kwao kwenye alikuwa anaishi.
Oh.
So mimi najua jina yake but siwezi kaitaja kwa sababu kuna watu ambao wapendage kusemea majina yao ya kiutoto huko ya kimtaani huko.
Yeah.
So nilifika humo, nilifika kule but nilikuwa siko ready, nikaenda nikakutana kitu kiko hapo but walikuwa hawajaanza. Unaona? Fika ndani kitu kiliwaka but yeye mwenyewe hakuperform eti hiyo ya kawaida ya kuperform, tunaenda kuperform nyimbo zako sijui na nini. But kitu tu kiliwasha, niona wasanii wengine walikuja wakaperform mule, nikafurahi, nikaenjoy, nikatoka mimi niko na chill, nisha enjoy vibe. Na mimi nafurahi sana and I'm so happy for him. Aendelee kupambana. Yeah.
Huyo ni msanii mwenye anaishi sehemu nyingine. Na wewe tayari ni msanii wa hapa Dayton.
Wa hapa hapa. Mimi na yeye aliwahi kuishi hapa.
Aliwahi kuishi hapa?
Mimi nimekuwa hapa long time bro.
Really?
Nimewahi kukua hapa, nimewahi kukaa hapa zamani 2018 alikuwa hapa. Ameanzia hapa akatoka akaenda.
Mimi nilikuwa nadhani ni msanii mwenye ametoka sehemu nyingine tu ameamua kuja kuperform hapa Dayton.
No. Alikuwa hapa before, alianzia hapa nikizani, akahama, akarudia kwingine tena sehemu sijui anaishi wapi, so hiyo sio business yangu. So ningependa tusiongelee kuhusu yeye, tuendane na maquestion zingine.
Nakuelewa, haina shida.
Yeah.
So kuhusiana na show, hata tugusie kuhusu hiyo album ya huyo msanii wako mpya ambao unasema.
Yeah.
Mara nyingi wasanii wakitaka kutoa album waga wanaandaa nini wanaita,
Posta nini?
no. Waga wanaandaa listening, sijui listening nini hapa.
Unaandika sherehe nini? Listening party.
Ile ya
Unasikiliza hizo beat zote, hizo ngoma zote yani.
hizo ngoma zote, kuna kasherehe fulani waga wanaweka pale, kapati fulani hivi, afu wanawaita watu wanakusikiliza ngoma zote zenye zimewekwa pale.
Unasikiliza kitu.
Najua unajua hivyo vyote.
Navijua vile vyote.
So vipi wewe hiyo nani albamu ya mwanamuziki wako utaitoa kama yani utaiposti tu kwa YouTube ama utaandaa sherehe pia?
Kuhusu sherehe, bado mimi ningali napanga kuhusu ile. Na siwezi kusema oh itakuwa kesho ama kesho yake kwa sababu mimi sijajiandaa bado. Yaani nikijiandaa vizuri Nikishapata kifaida kidogo hivi, unajua nini? Sio kila kitu ni pesa, kama kuna hela kila kitu kinafanyika. Kipata kifaida kidogo hapo, mimi nitafungua party. No, nitafungua party, tusikize ngoma yake. Kwa sababu najua kwenye muziki ukiwa unatumikisha muziki vizuri, una faida. Njoo watu ambao waelewe, una faida mingi. Hiyo EP ikitoka tutatoa video, anapata viewers zake, anajulikana, wanamuita kwenye masherehe, anaimba nini malare zile.
Pole pole yani.
So it is what it is. Party ikiwa na kufamingio tutafaa party, watu watakuja tunasikiliza chingoma. Najua hawezi mkataa ama hawezi mkataa kuja kwa sababu wanajulikana.
No, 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 no. Unajua Dayton kuna vijana wanapenda burudani. Lakini sasa wao ni vijana wale ambao huwa wanakaa wanasubiria nani ataanza.
Wataanza. Nani ataanza game?
Ndio venye wao huaga. Wao kuaga eti mimi naweza jitolea nifanye kitu. No, no, no. Kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni mwaka uliopita.
Waza waone.
Mwaka uliopita. Huu mwaka uliopita ndio. Yeah. Niliwahi kutoa idea ya kwamba tuandae sherehe ya vijana hapa Dayton. Kwa sababu haziko hizo. Nikamwambia msichana fulani anaitwa Hana, waga anaishi chini ya downtown. So nikamwambia nini tuandae party.
Pari.
Akasema okay, niko tayari.
Niko tayari mimi.
Tafuta wengine. Akaniambia mimi, akanipa mzigo tena. Nikamwambia okay, hilo tu niachie. Nikamwandikia nani jamaa fulani anakuwa na rekodi video anaitwa Kilozo.
Hivi je, kilozo hivi ya.
Nikampigia simu pale. Nikamwambia bro, tuandae nani pale.
Yeah man.
Akasema niko tayari, tafuta wengine. Nikaenda naambia watu kila kijana ambaye nilimwambia hapa Dayton alikuwa tayari.
Tayari.
Alikuwa tayari na wakasema kwamba tukutane sehemu tuende tufanye nini kikao ili tuweze kupanga ni kiasi gani tutakuwa tukichanga mpaka kwenye tutafikia tarehe za kwenda kufanya nini hiyo party.
Hiyo pale, hiyo sherehe yani ya.
Lakini sasa wengi hawakufika siku yenye tulienda kufanya kikao. Wakasema oh, muda basi baadhi yenu mwende mfanye kikao, alafu kingine kitafanyika siku nyingine.
Siku nyingine
Hapo ndo kwenye mambo yalianza kuharibika hapo.
yakazingua hapo yani.
Tukajikuta tumeshindwa kufanya pale. Yaani vitu vingi vya Dayton havijawahi kuwa hata mpira. Mambo ya mpira hapa Dayton yalikuwa yameshuka sana.
Yameshuka. Sijui mimi nashangaa hivi mimi narudi hivi.
Sasa hivi kuna timu zipo.
Timu ziko tena wanapigana humo.
Every Saturday tunaenda kuenjoy match.
Tuenda enjoy mechi yani. Nakwambia Dayton. Sasa hivi Dayton inaanza kuona maendeleo bro. Kwa sababu watu utaanza kutana watu wa mimi wanaweza penda kuhamia hapa kuikala hapa. Mimi kuna watu mimi wa vijana wengi wananiambia bwana mimi nataka hamia Dayton.
Hapo sasa.
Nakuja hamia kule bro, kule kuko vibe. Sasa Dayton ishaanza kwanza ya vibe. Zamani wakati zamani ilikuwa nothing.
Nothing. Dayton niko poa.
Juu lazima kuja mimi naona kama mnakuwa mna enjoy, mko kwenye mapari sasa nyewe sasa mapari zenu nyewe huko kwetu tunakuwa tunalala mnyumba tu. Nasema sio kwetu huko tuna enjoy ngaka. Tunakula raha, sio kusema nini, sio ya kuharibika unaharibika mkichwa sio na vitu ya no. Tuna chill, tunafaa nini kitu kinaeleweka.
Yeah.
Njoo hivyo.
Yaani hapa ndio shida ilipo. Na ingekuwa hivyo, ingekuwa eti Dayton kuna kufanyika mapari namna hiyo, tungekuwa tunapata wasanii kutoka sehemu mbalimbali.
Mbalimbali yani.
Tungekuwa napatikana hapa Dayton, lakini sasa ndio hivyo. Ndio hivyo. Lakini sasa tunachohitaji ni ninyi wasanii.
So mie kusema kweli na mpango. Usiwe nimesema na mpango. Ni mpango ambao mimi nishaweka kwenye list yangu. Na mimi nataka kuiambia TV wenye wako wana watch TV, nataka waelezea niwaambie Dayton Ohio hapa. Mimi nataka fungua sehemu. Nataka fungua sehemu ambayo itakuwa room kama tu hivi. Hapa every Saturday.
Kwa pale.
Nakuwa party.
Maji.
Kama sio party ya vitu vingine kutakuwa yani ni ya vijana tu, sio kwa sababu ni ya yani hata wengine wanaweza penda wanataka kuirent wa tumikisha hiyo sehemu wao wanafahamu mimi watakuwa fasi ya party every Saturday.
Wazee. Yeah.
Ukitaka mchomo yako ndani, unao Waafrika wanapenda kukula mchomo yao na kitu kyao pembeni kia kukunywa. Hiyo vitu vitakuwa kwa ndani na watu wa kuperform stage itakuwa pale ni every Saturday. Wasanii na wanatoa wasanii juu hii Amerika isha kwa wasanii wa mingi.
Sana.
Wasanii kila mtu ni msanii hapa.
Sana bro.
Na wana vipaji moya vya ajabu ajabu.
Sana.
Na vile vipaji ukiviweka nje mzuri na visupport na vipromote. Sio kusema mimi nitapata profit sana, ana wao watapata profit ya kujulikana. Unaona? So mimi kwa tani create sehemu ya kila Saturday itakuwa sehemu ya starehe, sehemu ni yani room tu ya kustarehe, kama watu wanapenda kuenjoy, enjoy ndani, una enjoy unakunywa kitu kyako na enjoy kitu na mapari, watu wanacheza ndani humo au wavie kuna dance pale nini.
No, jamaa wanaya kuimba, no I'm saying? So inasaidia watu. Yeah, na nasema tukifungua kitu tunakuwa na upendo, sio tunakutana. Na sio kusema nini na nini, tunakutana tunakuwa pamoja, tunasema bwana, hii siku tunafanya show humu. Hii next month tunafanya show nyingine state. Kama vijana hivi wasanii tunaburudisha wazazi wetu, tunaonyesha wazazi wetu vipaji ambavyo tuko navyo. Hapa sio vipaji vya mnyumba tu.
Kweli kabisa. Hiyo idea ni nzuri, idea yako ni nzuri na ni vizuri ufanikishe ili vijana wengine wafanye kitu cha maana yani.
Wafaidike nao.
Hata tuhame kidogo. Mara nyingi nimekuona ukiwa unapiga nyimbo sana, nyimbo nyingi ambazo wewe unapiga sana ni hizi nyimbo za singeli singeli hizi. Wewe ni mtu ambaye umetoka Uganda bana. Na nyimbo za singeli ni nyimbo ambazo ndizo nyimbo halali za Tanzania.
Tanzania, njoo Tanzania culture music.
Style yao ya nyimbo. Sasa mtu wa Uganda na mambo ya singeli wapi na wapi ndugu yangu? Why?
Vinakutanaje? Ukaanzaje kujua singeli inaendaje?
Inaendaje?
Mimi bila kudanganya, mtu yoyote ambaye anaishi Tanzania ambaye anaangalia hii video, mimi naitwa kwa jina yangu maarufu kwanza. Jina langu kweli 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 ya kuzaliwa nayo, mimi naitwa Heritier, jina ya Kifrancais Heritier. Ya pili ni jina baba yangu Karazega. Kabla mjamjua jina ya Shalikiba, Shali Vevo, mimi ni Heritier Karazega. Ni jina yangu ya kweli wananiita kutokea utoto wangu. So kuhusu singeli music, ni muziki ambao nimekuja kuijua hapa Amerika.
Really?
Wewe sijajua kama singeli ya Uganda.
Oh.
Mimi ni mtu ambaye nimekomalia Uganda tokea utoto nikitambaa hivi. Mimi nimezaliwa Kongo, mimi nakomalia Uganda.
Mimi nilizani labda ulipiga kona kidogo ukaingia kwanza Tanzania.
Nimebeba Kongo nikaingia Tanzania. Mimi Tanzania sijui Tanzania mimi. Sijui Tanzania kuna fananaje.
Oh.
Mimi singeli it's just like sasa hapo ndipo mimi nikamwambia sasa muelewe kama kipaji kinakuaga. Utakuwaje mtu ambao hujawahi fika hata Tanzania, hujui hata culture ya Tanzania inaanziaje? Unaimbaje singeli? Unaimba singeli vizuri. Unaenda na beat vizuri, sio kusema unapotea beat.
Sio kuimba tu, hata kucheza nimeona hiyo.
Kucheza unacheza hizo ngoma zako. Unakuwa creative kwenye muziki ambao hujawahi. Kama mimi kwa mfano sasa mimi naweza imba ki Black May, ma trap beats, hip hop, naimba hip hop kuzia mwenyewe wenye walizaliwa mwavyo. Mimi mwenyewe niko mtu wa kutoka huko Afrika wapi sijui. So isiwe mshangao kwetu, but mimi ni mtu ambaye nilipenda singeli.
Wow.
Tukiwa nimefika mwenyewe Amerika. Nilipenda singeli nikasema ah, mimi mwenyewe nakuwa mimi nakuwa mtu wa vibe. Singeli kasikia singeli ni ngoma ambazo zinanipa vibe. Nikiwa na stress zangu napiga singeli hivyo, ah, nasikia ka vibe ni yako.
Sana.
Nacheza yani na enjoy singeli. Mimi na wafurahia sana watu ambao wali create singeli man.
Ah.
Na man nawapatia salute man. Ni watu ambao wako creative. Kwa sababu nasikia ati singeli kwa ni muziki ya mtandaoni tu ya ambayo zikiliki ya fani.
Yeah.
Mimi nikiona saa hizi hata wa Diamond wako wanatoa ma singeli wanatoa na inatoka.
Wakina Harmonize wanazitoa ile mbaya.
Na kina Harmonize. So is international now.
Inavutia. So unakuwaga na mawasiliano na baadhi ya wasanii wa Tanzania ama au wanaoimba nyimbo za singeli?
Wasanii wa Tanzania mimi niko na mawasiliano na wasanii kama wawili wa Tanzania wanaimba singeli na wa producer niko nao wanacheza singeli. Hizo ngoma kuona mimi naanza hizo ngoma na mtu ambao nimeanza naye anaishi Tanzania na ndiye alikuwa ni producer. Banamuita Juni Monster.
Aha.
Ukienda kwenye YouTube unaweza msearch anakuwa na mabeats za singeli. So my first singeli, my first beat. Kwa sababu nishai delete kwenye YouTube, sikuwa nayo, sikufurahiaga sana nika delete.
Oh.
Yeah, wanaita Fire. Ndio ngoma singeli yangu ya kwanza. Nionaga jamaa alikuwa producer wa singeli, nikamwambia bwana mimi napenda hii beat yako. Nikakamata namba yake kwa YouTube, anamuita Juni Monster. Jamaa akasema fresh baba, utaweza singeli vipi? Sasa mimi nitaweza, wewe nipe ngoma nikuoneshe, nikucharazie. Nikaimba ni hivi kuchelewa kama mimi nilikuwa na studio nafanya vyangu vyangu.
Ukamwonyesha uwezo.
Nikaonyesha uwezo nikamrushia, akasema wow, fire. Wow, kitu kikali kimekipenda fresh. Nikasema kama jamaa anapenda ngoma ni producer wa masingeli. Anatengeneza mabiti za singeli. Nikasema wow, that's good. Jamaa kutokea hapo hiyo siku nikajikuta na kuwa addicted in singeli beats, singeli music.
Yeah. Oh, kumbe. Ah.
So na kuna watu wengine ambao wao wanakuja wanaleta nani sometimes. Mimi usizanie kila mtu kuna kila mtu ambaye anakuwa anafurahia vitu mimi nafanyaga. Kuna wengine watu wanakuja Wanaweza comment. Ina kuna watu ambao wana comment vizuri kwenye vitu unafanya na wengine wana comment vibaya.
Ndio.
Ba kuna watipi ambao wanakuja wana comment wanaleta maneno sijui oh eti wewe mwanaume mzima una mke sijui una mtoto huko unacheza namna ngo unafanya miguu hivi. Sasa nasema sasa nikifanya miguu vile vinafuatana namna gani na familia yangu na mtoto wangu? Kama ndogo mimi napata riziki vipi? Eti ushakuwa chizi sijui ushakuwa nini? Akamwambia. So kuna watu ambao wanakuwa na comment za vile, mimi hiyo sipendage mimi kwa sababu mimi nikifanya kitu changu sijakuita unisaidie, sijakuita, hujajua kilianzia wapi, huwezi leta comment zako za upuzi.
Unajua unapofanya kitu si kila mtu mwenye atapendezwa nacho. Hata kidogo, hakuna. Kila mtu atasema no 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 no. Ah, hiyo ni ujinga, achana na nakupotezea muda nini na nini.
Yeah. Hata kuna mwingine mwa akakuja aka comment akasema sasa wewe unacheza kama unaweza vile na kuna girlfriend, hivi girlfriend yako anasemaga namna gani? Sasa sema girlfriend yangu atasema namna gani sasa?
Sasa wewe unataka ukae aje sasa? Waulize wanataka uchezeje sasa?
Sasa hapo hii kitu inaniumiza sana, nasikia viburi, nasema sasa huyu ni mwanadamu, huyu anaishi duniani ama anaishi nje? Nje ya dunia, kwa sababu ukiwa mwanadamu unaishi duniani. But first of all nisifike mbali, mimi nawaamsha tu kweli. Mimi mkiona nacheza vile, sio kusema nacheza vile kwa sababu natafuta hela. Ni kwa raha zangu, ni kujipa raha, ni vibe. Kama unajua maana vibe basi.
Na hata kama wanasema kwamba girlfriend wako sijui nini na nini, si lazima nani mwanamke ambaye anakupenda lazima akupende kulingana na kile ambacho unafanya man.
Si ndio pale. Kulingana na vitu vyenye unafanya.
Sasa ikiwa kama anachagua chagua vitu vya kukupendea navyo, hajakupenda bado.
Yakupendea navyo, hamtawezana. Bado hajakupenda. Mimi ndio naambia vijana wa moya. Nenda uoe, ukitaka kuoa tu. Nenda uoe msichana ama uolewe kwa mwanaume ambaye mna match vibe. Nikwambie tu kweli, mimi sio kudanganya, mimi sifichake nani maisha yangu. Nimewahi kuoa. Nimewahi kuoa na mke, niko na mtoto nje. Na sio kusema nimemzaa kiupuzi upuzi. Mimi nioa, nikapata na mali. Nilipata na mali nikaoa, nikaleta mwanamke nyumba, wazazi wangu wakafurahia, akasema okay, karibu mwanamke wetu, ila hatukuelewana kwa sababu gani? Mimi mwenyewe na sababu. Sababu ni kwa sababu hatukutani vibe.
Vibe zilikuwa tofauti.
Yeah, hamna vibe, maana hatu match. Mimi ni msanii, yeye ni mtu wa kukaa sehemu moja kama kondolo. Sasa niambie sasa huyu mtu mtazama, sijui unaona ukiwa na demu hivi.
Yeah.
Unasema bana bei, niko na show, twende tuchill ama kwa sababu unaona mko mnyumba, mnakosa kufanya, mnakutana hamna vibe mnyumba, maki mkuu wa pole pole, wasema bwana twende kwa sehemu kwa huko kipari kule kwa pari tu enjoy kivipi? Tunakutana demu anakuambia mimi siko mtu wa mapari. Mimi naachia mnyumba. Sasa utawakia mnyumba aje wakati mimi mwenyewe napenda vitu vya pale. Unakutana sasa na wewe mwenyewe umekuwa mlemavu wa kubakia mnyumba wakati uko na vibe zako. So inakuwa vizuri uwe mtu mwenyewe mna match vibe. Mimi nakwambia, naambia vijana wenzangu watakuwa wanaviona hata wakioa. Sio unaoaje mtu mwenyewe amkutane vibe?
Na inakuwa sio poa.
Kitu akutana. Sio poa.
Hiyo itaisha mara moja.
Mara moja utakuwa zako masho, unasema wewe umeenda kumalaya.
Ehe.
Unaenda zako vitu vyako ufikiria vibaya.
Anaanza kukufikiria vibaya. So ndo wako wewe, ni kitu gani, ni makosa gani ambayo ushawahi kufanya ambayo unafanya ukiyakumbuka hivyo unasema da, siwezi kurudia makosa kama haya tena? Makosa ambayo yangesababisha we
Nimeshawahi kufanya, yani nimeshawahi kunifanya, nimeshaelewa question baba. Ninafurahi sana kwa hiyo question ambayo unaniuliza kwanza kabisa. I'm really happy for the question. Mimi nataka kujibia kwa hiyo question na itakuwa kama niko na patia ushauri na wenzangu.
Hapo sasa.
Wenzangu ambaye hawajapitia hayo mambo ila wana try kupitia hayo mambo.
Ndio.
Unaona mimi mtu ambaye nimekumala siweki vitu vyangu private mostly. I don't do that. Na nikidate mwanamke kwa mfano, naomba mfano, nikidate msichana hivi, ni naye kwenye mahusiano. Siko yule kiana ambayo utakutana mimi na vicha sio wewe mnaweka ishakuwa njoo au watipe wanza sema eti oh weka mahusiano yako kwenye private sijui nini. Kama unampenda mtu unamwekaje private?
No.
Kama haina maana kuweka private kama unampenda.
Hakuna namna. Weka wazi.
Weka wazi, ni mtu wako, ni baby wako, ni your love, you know what I'm saying? Weka nje.
Wanasema feel free.
Feel free, ni kitu kyako chombo hicho eh. So mimi kitu ambacho mimi najuta na sitawahi kufanya kwenye maisha yangu tena, nishawahi kufanya sitakirudia. Kuna kitu ambacho kinaitwa pupa. Unajua pupa? Pupa ni kama unakimbilia kitu mbio mbio, kitu ambacho hujakuwa tayari.
Kufanya kitu.
Hiyo kitu kiko sana sana kwenye vijana wengi. Mimi sasa na mbali sana ila ni hicho kitu. Hiyo kitu nikimwona nasema pupa ni inajaa sana kwenye vijana wetu hapo. Hapo.
Wanakimbilia kitu kabla hawaja think. Hauja think, haujawaza. Nasema hivi kitu ni kia namna gani hiki? Sasa nikikiingia ndani nitafaidika, sitafaidika kama kitanitia kwenye jela ama vipi? Kuna vijana wengi hapo washakuwa addicted kwenye bangi. Unakuta vijana alikuwa fresh. Alikuwa kijana bi mnaongea hapa mwa mzuri. Kijana mliwahi kuishi naye vizuri, inafika muda ashaanza piga weed, sijui wanaita weed, sijui kama ashaanza kamla na kudroge. Ewa utaona tipe asha change kabisa na kuamsha kwa na maongezi na sura hakamatiki na shikiki.
Haeleweki tena.
Hata ukimkamata mgulu anaruka. Unaona? Hiyo kitu. Sasa kwa mfano wewe umekiingia mo kitu na ulikuwa kijana wa mzuri na vijana kila mtu anakuwa anakutamani, anasema hivi kijana iko mtu bana, iko kwa mfano kwa kila mtu, iko mfano kwa kila mtu yoyote. But unakutana jamaa ashaanza piga maboro, inampiga mbaya kabisa na mharibisha hata kwa wazazi wake, hakuna respect. Sasa niambie kwamba ile itakufikisha wapi?
Kweli kabisa.
Najua watu wa moja vijana wetu kwa hiyo pupa ambayo mimi nimesema pupa, wamefika pa Amerika, kuna hiyo mila yetu ya Kiafrika, ila wamechange kwa sababu ya pupa.
Yeah.
Sio kusema mbona wamechange kwa sababu wameona wenzao wanafanya, no, ni pupa. Sasa unakujaje hapo umekutana Black America na alikuwa alizaliwa humu, ni nchi yake, ndio nchi yake. Sijui unamtamani naona natamani, sijui mimi nataka navuta weed kama yeye. Nianze vuta weed kama yeye wakati wewe mwenyewe umetoka Afrika kule mapori kule mashamba kule, haujui kitu kinaitwaje. Sijui naona unaweza kuona mata mabunduki naenda mwafetu ushazingiza humu ndani humu, sijui ngo head gang gang na vijana washakuwa na matabia gang gang, sio shit ya vile. Sasa kuna vitu ya mageng gang vitu gani sasa hivi?
Wao hutaki hiyo.
Mambo ya utani tani. Kwa msho tu kweli ndugu zangu, tutakufa bure mwenyewe.
Ujinga sana.
Sio kusema mambo mtakufa bure, tutakufa bure kama tunaendelea kwenye hizo tabia. Unaona? Tuwe watiifu kwa wazazi wetu. Hata kama tushakuwa wako, tushakuwa macho yaoa, I swear God, respect mzazi wako na uache kufanya upuzi. Na yengine kitu ambayo mimi sitaongeza kufanya kwenye maisha yangu, sitorudia kana nimeshawahi kufanya, ni kutosikiliza wazazi wangu.
Msikilize.
Mimi huyo niko SHALIKIBA huyo. Mimi kutosikiliza wazazi wangu imenifikisha mbali. Na nilikuwa nakwambia kitu kimewahi kuwa kimenifikisha mbali. Na mwenye atawatch hii video aelewe kitu mimi nawaambia na bila kudanganya. Kutotii mzazi wako. Ukiona mzazi wako angali mzima, mtii, umsikilize.
Msikilize.
I swear God, hata anasema kitu kibaya, anakuambia anakosema kitu kenyewe hakiko kwenye level yako ama hakiko kwenye miaka yako. Kifate. Juu kama unasema no, unapita nyuma ya yeye ngiza amesema. I swear God, utarudia tena unatambala. Ukasema mama I'm sorry. Kimenikuwa kwenye maisha yangu hii kiongozi yangu alinikataza kitu, nikasema kakisema ama mimi nikisema cause mimi nakuwa mtu I don't care. No. Mzazi wangu akaniambiaka. Mostly mzazi mama kama mama hivi akakwambia kitu kama usikie na kuambia ukweli. Asiwe tu mama wa kuzaa wa tumbo, akiwa mama wa yote wa nje. Mimi vitu vimekuwa sio kusema vimenikuwa siku moja, vimenikuwa tukiwa mtoto wangu. Mama yangu alikuwa ananiambia don't do this, don't do this. Brr, mimi yule mimi nasimama kama napita nyuma yake. Mimi najikuta hata niko narudia niko nalia tena. Unaona? Nimewahi kufanya kitu kwenye maisha yangu na sitakisahau, na ni kitu ambacho kinakuwa nifanya nataka kuwa mental kidogo bro. Ila ni kwa sababu sikusikia mzazi wangu. Mzazi wangu ananiambia mtoto wangu usifanye hiki kitu, usifanye hivi, usifanye hivi, usiende huku, usilete hiki, usilete huyu mtu kwenye maisha yako, usi nani. Mimi sikumsikiaga. Kumbe mzazi wangu alikuwa ananionya. Nikajikuta nishaingia, nikasema bwana mimi sijali. Tena huyo mtu akanifanya mimi nimchukie hata na mzazi wangu kwa sababu mimi nampenda huyo mwanadamu ama hiyo kitu yani. Nikajikuta nishaingia pabaya. Sio kwa sababu nimejikuta niko pabaya kwa vitu wenyewe. Nikakaa nikashangaa, nikafungana macho hivi, nikafungua macho nikasema da, kumbe mwanadamu ni hivi. Kusikia wazazi kabisa yeye. Nikarudia kwa mamangu hivi, unaona mimi hapa. Siwezi danganya, siwezi sema najitapa nijivimbishe juu. Mimi nakaa na mzazi wangu. Sio kusema mimi nakosa hela ya kulipa renti kwangu. Mimi ni mwanaume. Mimi nakaa na babangu na mamangu mnyumba na wadogo zangu mnyumba kwa sababu najua sababu yenyewe inaacha mimi nakaa nao.
Hapo sasa.
Mtu vijana wao waliwahi kusema oh SHALIKIBA, sijui wewe unakuwa na studio mnyumba ya mamako, eti wewe unakuwa unaweka sijui vitu vyako viko hapo, hautaki kutafuta kwako, sijui komaa. Nikasema sasa mimi niko maiki vipi? Mimi siko kama nyinyi ambao mrespect wazazi wenu. Mimi na respect mzazi wangu, ndio maana mnakaa na mzazi wangu. Yeah.
Wanakuona hoja kumaa.
Maana mimi sijakomaa wakati mimi nimeoa long time hata mbele zao na nimezaa mbele zao. Mi legenda. Mtu anaweza kusema kapeti. Mimi ukiniona kwenye size zangu, size yangu. Lazima huyo jamani mdogo mdogo tu ajue kitu yoyote. Sijui ni kidi ana hana mbele na nyuma. Mimi kwa msema kweli, ukiingia kwenye inside my life, utasema kabisa respect you baba.
Kwa hiyo watu wanapokuona vibe ambalo uko nalo, Ikija kwenye mambo ya kurespect wazazi uko vizuri sana.
Niko vizuri. Kuzuri mtu anaweza mambo ya mzuri na naki unaona mie mtu akiniona hivyo azaka jamaa kashashindikana na wazazi wake, akashikiki na wazazi wake.
Mambo ya mziki ni ya mziki sana.
But kuonyesha ukweli, supporter wangu wa kwanza kumiziki vitu mnafahamu vitu ya kudance nini? Ni mama yangu na baba yangu. Kama nyote hamjui. Ndio supporter wangu.
Nitaka kukuuliza kuhusu hilo swali.
Niulize tu, bado sijaliingilia.
So unajua wazazi wetu wa Kiafrika, si kila mzazi mwenye anaweza kubali mtoto wake aingia kwenye mambo kama haya. Hata tu kucheza mpira, mzazi anaona bado mtoto anaenda haribika.
Anaenda haribika tu.
So kwa upande wako wewe unasema kwamba wazazi wako wanakusupport ile mbaya sana.
Number one.
Number one fans. Hiyo nzuri.
Number one fan kwa dunia mzima yani. Na nikifika mbele simwache mamangu na babangu.
Hiyo hawezi wasahau. Na kwanza kitu support ni kati ya vitu ambavyo vinafanya mtu anaongeza bidii kwenye mambo yake.
Bidii ya kwenye kila kitu yani.
Kwa sababu hata naona hawa vijana ambao wanafanya mambo ya mpira, kwa sababu sasa hivi wanapata mafans, wakienda cheza mechi tu watu wanajana pale, fujo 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 fujo, zile fujo fujo,
Wanakushabikia, unakuwa wewe ndo msanii wa mle mkabumbu.
hadi mpaka wakienda fanya mazoezi wanafanya mazoezi na bidii, sababu wanajua tukikuwa na mechi kuna watu watakuja kutuona hapa, watakuja kututazama hapa. Sasa nikicheza cheza kiujinga ujinga wataanza kuniongelea ongelea. Wanajifunza kitu sasa hivi. Tukiachana na hayo, kuhusiana na mambo yako ya kuwasaini hao wasanii wapya kwenye lebo yako nini, umesema una wasanii wangapi sasa hivi ambao umeshawasaini rasmi kabisa, ambao unahesabu kwa wasanii wako?
Wangu. Question nzuri hiyo. Kwenye kukutana na wasanii ambao nishasaini kwenye lebo yangu. Lebo yangu first of all inaitwa Our Paradise.
Paradise.
Yeah, Our Paradise na paradiso yetu. Ndio jina la lebo nime create long time ago. Kabla hata sijaanza muziki. Hiyo jina nilifanya. Nikasema ni Our Paradise, ni kama paradiso yetu. Our Paradise Pro, yani Our Paradise label nimesign watu sasa nimeshakuwa na wasanii nne.
Wasanii nini? Oh. Okay.
Wasanii nne. Mimi sometimes nawasaidia, sometimes mimi na kwa sababu ukiwa ushasainiwa, hata hawa wambosi wakiwa washasainiwa kwenye label ya Wasafi Ngizani whatever, sio kusema Diamond ndio atakuwa anaenda anakuproduce muziki ama anakufanya, no. You have to do your things sometimes too.
Yeah.
Yeah.
The chef.
But jina iwe ni uko hapo, uko kama unaikala hapa, unaikala kwangu na unakula fasi nyingine. Yeah. So the thing is like this. Wako wamoja wako na vitu ambavyo wanafanya vyao. Mimi lakini wao kwenye jina yangu. Wanashootinga video na wengine, wanashootinga video na wengine ma director, wa recording wako na wengine ma producer. Mimi lakini jina ni Our Paradise.
Okay.
Wako under Our Paradise. Elewa?
Hapo sawa. So katika ngoma ambazo zipo kwenye ile nani, ile album,
Label. Album ya.
kuna collab yoyote ambao umefanya na msanii au huyo msanii wako mpya?
Ah, kuna collab. Yeah.
Kama ngapi hivi?
Kuna collab mbili.
Mbili.
Leo tunazitumikia hivi.
Na vipi upande wako wewe mwenyewe kufanya collab na wasanii wengine wa hapa USA? Kuna collab zozote ambazo ushafanya ama ndo upo kwenye mchakato hivi, uko kwenye mpango?
Ah, kuhusu collab na wasanii hapa USA. Mimi sana sana nikikwambia tu kweli, mimi sipendi kufika mbali. Mimi sina collab na yote msanii hapa. Kwa sababu gani? Mimi nakuwaga outside. Mimi nakuwa everything nakuwa out. Ukinitafuta is not hard to find me. Mimi unaweza nipata everywhere, like muda tu kidogo unanipata. Sasa kuna wengine wasanii sijui hiyo msanii sijui kama ameshajua kama ashakuwa ndo msanii mkubwa mwa USA mzima. Sijui ameshajifanya Michael Jackson. Hao watipe wana problem ya kujipendelea. Hata unamwambia collab anakuwa sasa mwenyewe anakuona kama mavi hivi. Anaona kama hakujua ma nothing.
Zarau sana.
Dharau, unaona? Anakuletea dharau, sijui anasema sijui nini. Mimi sio kusema mnasema hivi kwa sababu ishanikuwa. Mimi sijawahi kuomba Msanii wote hapa collab. Yeah. Mimi niko na zingine collab mwa mimi habajulikana wale wasanii sana. Mimi bako hapa mwa US niko nabo beat ma audio sio video.
Okay.
Niko na audio nabo. Ah, karibu wasanii ba watatu hivi. Nishafanya nabo audio mimi sio video. Bako, mimi sijulikana sana kwa sababu ni audio. Hizi masiku watu wanapenda kuwatch video. So wasanii wa hapa mingi, mimi nasema tu wote wenye najua ni msanii. Mwache kujiona, mshushe kujipandisha pandisha juu. Sisi tuko pamoja, sisi tunafahamu muziki baba.
Yeah.
Yeah, mimi naweza kupatia nani? Naweza kupatia ma tricks na wewe unanipatia tricks, kitu kinaendelea vizuri. So tuache kuwa tunajiona tunajipandisha yale, wasema bwana yule jamaa simkubali, sijui sikubali.
Ni kweli kabisa.
Tunakubaliana si wote. Tutaenda mbinguni pamoja.
Ah, bwana, interview imekuwa nzuri sana na niseme asante, ila tuambie mafansi wako ama mafansi wetu au mafansi wako, waambie jambo fulani hapa ambalo ungependa kuwaambia
Ndio baba. Yeah. Na fans wangu hao. Haya haya. Aha.
wale wanaokubali nyimbo zako, wanasema Shalikiba.
Yeah, Shalikiba the King Jaguar right here, man. So kwa majina naitwa yani Shalikiba. Shalikiba the King Jaguar. Yani King of the Jaguar.
Okay.
Yeah, unaona majaguar, mnyama mkali. Mimi mkali hivyo, usinione hivi, mimi mkali. So but mimi nakuwa very cool with everybody. Mimi ukiniona mtandaoni, ukiniona sehemu yote, mimi mtu wa kawaida. Utaniona kwenye soccer player, watu wanacheza kabumbu, utanipata pale everywhere. Ukiniona tu usiogope kwa kuniongelesha, usiogope kwa kuniuliza question. Hiyo niulize polepole na mimi nitakujibia vizuri polepole.
Safi.
Si ndio vile? So mimi ni Shalikiba the King Jaguar, kwenye lebo ya Our Paradise Pro. Sisi ni wasanii, sisi ni madirector, tunafanya kila kitu kwenye lebo. Kikihitaji utafute kwenye namba 702 980 2260. And I'm so happy to be on this TV and nawashukuru sana mafans wangu na tuko na nisahau kumu shout out to my msanii right there wanamuita Sarah Spicy. Tupo pale na PJB Oba, tupo pale na Mama Rose pale wanamuita Rose Shilanda. Unaona msanii wangu huyo pale tuko na wanamuita Nyota Balolani iko pale, msanii pale anaimba.
Wow.
Unaona. Tupo pale na Raymond. So ndo wasanii ambao mimi nakubali sana sana, sio kusema kukubali kuzidia wengine wote, but ni watu ambao wako karibu yangu, na I shout out to this TV.
Safi sana.
Hii TV ni TV ambayo mimi naipatia support na nikifika juu siwezi kaisahau hii TV.
Asante sana.
Yeah man, yeah man.
Ushauri wa mwisho kwa vijana. Vijana sasa hivi hawatulii sehemu moja.
Oh,
Hebu waachie ushauri wa mwisho ili wajue na wewe unawatazama sana vijana.
Wa mwisho. Ushauri wangu mmoja tu kwa vijana wote wenye wako na watch hii TV.
Kwa vijana.
Tuache kuwa na tuache kuwa na kichwa ngufu. Tuwe na kichwa ya teketeke man. Tuwe easy to respect. Respect everybody. Respect mzazi wako kwanza, mama na baba. Usivukishe pale. Respect kwanza, ukipata respect kwa mama na baba, wengine don't worry about it. Kwa sababu kuna dunia kuna alama haters na vijana wengine, shauri ambayo ningeongeza tu pale ni kusema vijana tuache bangi. Tuache bangi. Hiyo bangi itakufikisha nafasi yoyote. Kwa sababu sasa hivi tunaona vijana wote sasa hizi wanaanza smoke viper.
Ah?
Kuna ubora mwa ukiona vijana sasa hivi, kila kijana yote sasa hivi bako na maboro kama wanakucharge.
Oh, nishawaiona huko mimi. Mimi kwanza labda ni hizi magam nini?
Hiyo maboro ni mbaya. Mimi naweza shauria hiyo basha kuwa addicted wa moja. Juu kale ka kitu kikaendelea kukokota kokota too much. Hauwezi kaacha. Ukikakosa unaweza tetemeka hivi na kutoa mtu kuna shake, kijana mdogo tu ana shake. Au ka kitu kakikuwa na wewe addicted, utajikuta ushafika kwenye drug na kwenye bangi.
Oh,
Niko naambia vitu mimi naelewa. So vijana nawashauria mwache vile vitu, msikopi wa Amerika, mfanye vitu vyenu kwenye mila yenu, mwimbe nyimbo za kwenu, mpiga muziki. Mimi usiende vile vitu vya vile. Wale wasanii wanaanza kuvuta njoo kuwa msanii.
Na anashika sigara ndo
No, unaweza kuwa msanii yeah, ati ngonjo unaimba uko na sigara na pombe mkono.
uko serious.
No. Take it easy, take it easy, take it easy. Na sio kila kitu ambacho unastahili kuona kwa mtandaoni. Kuna vitu ambavyo unaweza kuweka mtandaoni, vinaweza kuweka mtandaoni. Kuna vitu ambavyo unaweza kuweka kwenye mtandaoni vinakuharibishia background ya wakwenu wote, wanakuchukia na kuona kama uko nothing kwa sababu ya kitu kimeweka mtandaoni.
Kweli.
Sijui utaenda kuvuta, unaweza weka mtandaoni. Na mtu ulikuwa mkwaya in Africa. Mwana kwaya babako ni pastor. Please don't do that. I respect you all. Thank you. Yeah man.
Ah, Bwana, kwanza niseme asante sana bana Shalikiba.
Ndio. Yeah man, yeah man.
Interview yetu ya pili hii, bana. Asante kwa kutuunga mkono TV yetu HMG TV.
Ndio. Ndio TV.
Bana, hiyo ilikuwa ni interview ambayo tulikuwa tunafanya na msanii Shalikiba, ni kati ya wasanii ambao wanapatikana hapa Dayton. Sasa hivi Dayton tunaanza kuwa na wasanii, imekuwa jambo nzuri na ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakifurahia zaidi. Natumai kutakuwa na wasanii wengine zaidi, kwa sababu unajua mmoja akianza lazima wengine watafuatia, hivyo na hivyo, kesho kutwa tutaona wengi wengi zaidi.
Yeah. Wa mingi.
Tunategemea hiyo.
Kweli baba.
Niseme tu kwa wewe ambaye unaendelea kutazama HMG TV, asante sana kwa kuendelea kutusapoti, na pia kwa wale ambao hawajasubscribe fanyeni hivyo ili kutusapoti, tusapotiane vijana mbalimbali. Eh bana. Okay, ni hayo tu, niseme tu uwe na siku njema.
Yeah.
See you next time.
See you next time guys. Shalikiba right here, no problem man. Tuko chini tuko kwenye restaurant, you know what I'm saying? Unaona hizi tumeshapendeza pendeza kinyama nyama ni mtaweza ni si style mpya hizi. Tupo out hapa tunakula vyakula vyetu, yani tunachapa tu vikaraguza. Mimi simalizage chakula, ndio problem yangu. Mimi msishangae.
Bro,
Jamaa yangu yeye amemaliza vyote. Hizo pesa zimeendea kweli hizo.
mimi sijakuja hapa kiutani utani.
Za ndani wewe umekuja, jamaa amekuja ameamua jamaa, umeona vizuri. Nimeogopa hata mimi mwenyewe sikuli sana.
Sawa me tuta
Sawa man, tuko pamoja, support kwangu mingi baba. Tuko pamoja man, bro, I'm so happy for you man.
asante sana, asante sana. Tutaendelea.